Tusimalize uhondo, tuna interview hapa isee.
Hey.
Mbona naona kama muda umekuwa mfupi hivi?
Muda umekuwa mchache.
Muda umekuwa mchache afu hii interview nilikuwa naitamani sana. Karibu sana.
Asante.
Mzima.
Mzima.
Amefanana naye?
Sana.
Uangalia pua zivyo nani, pua za mwaika kama babake.
Uulizi. Zilomtanuka.
Amefanana naye kama babake.
Yaani uulizi.
Uulizi.
Sasa kwa nini sasa si eh? Hebu tuku mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ahmadi.
Ahmad, hebu Ahmad ongea sauti isikike.
Hebu Ahmad relax.
Ahmad nani? Relax yani.
Naitwa Ahmadi Yusufu Mzee.
Ah.
Ila
Ahmad Yusufu mzee. Mke eti nani sorry. Mtoto wa mzee Yusuf.
yeah.
Mtoto wa mzee Yusuf.
Yeah.
Mbona tumesikia babako kakukana eti kweli?
Kanikana ya. Nikataa.
Kakukataa. Toka lini na kati mmefanana hivyo?
Ni mzee naye.
Ni muda mrefu tu.
Sema nitaka moyo jamani.
Mbona umefanana mzee Yusufu, kuna mtoto wako huku umefanana naye ile
Hii yani uulizi.
Huyu kamkana vipi jamani?
mbaya. Yaani umefanana naye ile mbaya kuanzia pua mpaka yaani wamefanana ile mbaya. Sasa hebu niambie, toka umezaliwa ama umekuwa hivi, ni kwamba mamako ndo alikwambia baba amekukana au?
Hapana. Mi nilikuwa naishi na mama yangu. Of course Charambe pale.
Msogezee. Charambe.
Mitaa Tanita. Na imani naye alikuwa anakaa huko huko.
Baba huyo.
Mamangu alikuwa MC wa taarabu bar fulani inaitwa Scorpion.
Scorpion pale.
Scorpion pale. Mamako alikuwa MC pale.
Scorpion bar, hapo nikiwa mdogo. Kwa mama naye akapata ugonjwa, ikabidi turudi nyumbani Mafia. Niliporudi kule nikasoma soma nikamaliza la saba kule. Ndipo mama siku ya siku akaniita, maana mimi nilikuwa na baba yangu mwingine ambaye namfahamu.
Hapo nao neno.
Akaniambia kwamba huyu unaishi naye si babako. Babako wewe ni mtu fulani fulani fulani.
Mtu fulani nani mtaja, haina shida.
Nani mtaje?
Mzee Yusufu.
Mzee Yusufu.
No.
Yeah.
Na mmefanana mzee Yusufu.
Na mmefanana yani
Mzee Yusufu naye.
Basi ala kuli hali mi ikabidi nipande boti
kutoka Mafia.
kutoka Mafia, na mama before alishafariki. Kabidi nipande boti mi nikaenda hadi sehemu fulani kunaitwa Dar Live.
Da live.
Nilikutana na mtu akaniambia sijui nini, nikafanya interview na Global. Hapo hapo nikasaidiwa kuonana na mzee. Nilipofika niliongea naye, ila kwa yeye mwenyewe anasema kwamba si mwanae na DNA pia akakataa. Basi ikabidi mi nifanye maisha yangu, ila kwa kweli iliniuma, unajua.
Mlipelekwa kupimwa DNA.
Aja alikataa.
Yeye alikataa.
Alikataa.
Alikataa kwenda kupima.
Yeah, ila mi nilikuwa tayari.
Kama anataka mkapime.
Yusufu, mbona mtoto kafanana na wewe jamani?
Yaani uulizi,
Uulize. Mimi kaingia hapo nimeshtuka.
yani uulizi kabisa.
Usimuona pua hizo.
Kwa hiyo ulishai kumpigia simu?
Alinipa namba zake, ila nikimpigia, yani unajua mtu ambaye asiokuhitaji ukiwa unaongea naye unajua tu huyu mtu.
Hebu ngoja nimtafute mzee Yusuf.
Una miaka mingapi sasa hivi?
Mimi bora nichambe tu na viishe basi.
Mimi na miaka 21.
Mkubwa kabisa.
Ahmad
Ngoja mimi nimpigie labda basi nipokelee.
alikuambia waziwazi kabisa kwamba mimi sikutambui ama anakukwepa kwepa tu?
Aliniambia kwamba anitambui, lakini nakumbuka akaniambia kwamba atanisomesha.
Mzee Yusufu.
Ndiyo.
Salamu alaykum ndugu yangu.
Wa alaikum salam.
Mzima.
Alhamdulillah.
Bwana tuko studio hapa, kaja kijana hapa umefanana naye.
Hongera.
Hongera. Unaitwa nani?
Ahmad.
Ahmad.
Unamtambua mtoto anaitwa Ahmad Mzee Yusuf?
Bado.
Bado.
Ahmad Yusuf mzee.
Ahmad Mzee Yusuf Mzee.
Sina mtu anaitwa Ahmadi.
Huna mtoto ambaye babake alikuwa MC wa taarabu huko maeneo ya Champion, Scorpion Champion.
Scorpion. Scorpion Bar.
Hapana, hapana.
Sasa mbona tuko na mtoto hapa ambaye anasema we ni baba yake, lakini ulimkataa na ukampa namba zako za simu, ukaupokee mwisho wa siku simu zake.
Nimempa namba simu lini?
Mlikutana wapi Dala?
Hapo alikuwa mdogo lini?
Mkutana.
Mlikutana wapi?
Na huyo mtoto anakuja hapa katikati. Mtoto si alirushwa mpaka Clouds yuko wapi? Sasa alikuja mpaka hapa tena Mwijaku.
Kwa hiyo baba yake amemwambia kwa mama yake alimwambia
Haujaona hiyo story? Si walikuja mpaka na voice yake huyo, na voice yake alinipigia
Amwambia kwa
mama yake amesema kwamba
simu. Ngoja ngoja mama. Mama yake akasema kafariki. Mimi nikamwambia naomba picha yake basi. Nitafutie picha ya mama yake basi nimjue. Akaniambia kafariki, hakuna picha. Hata rafiki yake mama yake labda mnajuana naye. Baada ilivyoenda ikaenda ikaenda, akanitumia message, akanipigia simu. Akaniambia mimi nisamehe kaka, mimi bwana nilitoa maneno kwa sababu nimefanana na wewe na voice nayo alinipigia mara ya mwisho.
No.
Ni kweli,
Sasa
anasema
ni kweli hicho kitu anacho, ni kweli mzee Yusuf anachokisema?
kanianzisha tena. Kanipigia simu, kanipigia nayo voice nayo nimerekodi.
Hapana. Nilimuomba msamaha kwa
Na nimekita nashukuru my mother akanambia
Msikilize kidogo mzee, msikilize mtoto kidogo.
msikilize mzee
ngoja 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 huyo hapo.
nachokumbuka, nilimuomba msamaha kwa kitu ambacho nilichofanya katika media.
Kwani voice si ipo? Voice nayo, asiseme nayo voice yake.
Basi weka tusikilize,
Nikamwambia nimekusamea, hamna neno, lakini nikamwambia hichi kitu kitakutafuna wewe.
mimi sio kumbukumbu yangu, labda kaediti.
Umenisikia eh? Ida.
Anasema kama una voice note yake anaomba tuipige.
Mimi ngoja nikwambie nilichomjibu.
tuisikilize.
Nilimjibu vipi? Nikamwambia leo umesema mimi babako, lakini hichi kitu kitakutafuna wewe. Kwa sababu mimi ningekuwa mfano, yaani hata ingekuwa na historia tu ile kwamba labda nilikuwa na demu huko zamani, au sio eh?
Labda mapitio tu.
Nikawa nimemwacha. Ndio hata kama na siku moja, unajua demu mimi kwa mimi nilivyokuwa hawezi kusema demu aniache tu hivi hivi asinisumbue. Yaani akimbie tu na mtoto mfano aseme hata asiniambie hata kidogo, ile asiende hata kwa Hadija mfano kulalamika. Maana nilikuwa niko na Hadija mimi, sio tu kwa hapa. Na Hadija alikuwa anajulikana kuliko mimi. Wakati anasema huyo mimi, wakati huo ndo nadhani ndo napiga kinanda tu melody kipindi hicho nadhani, au sio? Mimi nimeanza kuimba nikadumu naye 2000 na ngapi? 2004, 2004 ndo nimeanza kuimba mimi. Yeye huyo kasema kazaliwa 2003, sio 2001, mara 2000. Nikamwambia mimi sina shida. Nikaomba, nikamwambia nisaidie kitu kimoja tu. Naomba niongee na mama yako hata kwa simu. Hata kwa simu tu, kwa sababu kama mama yako yupo, akamwambia basi nitakuja. Aliporudi akasema mama kafa. Nikamwambia mama yako kafa, haya hakuna picha kwenu tena hata moja ile kwamba mama yako yupo. Sasa siwezi kusema nakataa au nakubali, siwezi kwa sababu sijui, ni binadamu. Ushaona? Nikamwambia mimi hala siwezi kusema wewe kukatae, lakini kama watoto wako sare, nikisema Dida kesho niwatangaze, niwaseme watoto wanafanana na mimi waje. Nimeswali hapa msikiti wa Gongo la na airport hapa, alitokea mtoto, nilishtuka, kafanana na mimi, akaambia, ananiambia shikamoo, marhaba baba. Yaani mimi mtaani, mtaa mzima wananiambia wewe baba yangu. Nikamwambia na kwa nini hujakataa? Akaniambia baba yangu mimi yuko hai, baba yangu yuko hai na bado naishi naye, lakini tumefanya yaani. Nikamwambia kweli, basi naomba nipige picha na yeye. Nikampiga na nikasema kwamba sasa watoto kama hawa akija mtu akasema watoto wangu itakuwaje?
Sasa huyu anasema hivi,
Kwa hiyo mimi nilimwambia huyo dogo, nilimwambia hata walipokuja na kina Mwijaku, mimi nilimwambia nikamwambia Mwijaku, hebu muulizeni mtoto basi, hata hakuna hata mfano mtu kwao hata mmoja.
Ulikataa DNA
amesema kwamba alikwambia mkapime DNA, yeye
Mfano yule mwanamke ndio alikuwa
ukagoma.
yuko tayari.
Nikamwambia DNA, sawa, hamna neno, apime tu, hamna shida, tupime na mimi sawa, hamna shida.
Yaani kupimwa sio peke yake, yani unapimwa yeye na ili kuondoa huu utata mzee Yusufu.
Ndio maana sikiza Dida, nasemaje, mfano hata iwe itokezee, maana tulikutana ustawi wa jamii alinipeleka, unajua ustawi wa jamii alinipeleka
Ulimpeleka?
Kwa kuwa nilitaka DNA.
ya serikalini kabisa. Mimi nikaenda na nini,
Anasema kweli alikupeleka kwa sababu alikuwa anataka DNA.
Hizo zote ni maneno.
sikiliza, ile ni serikali na ripoti ipo, hebu nendeni pale alafu mtapata.
Kikubwa ni DNA.
Kama alisema hayo, hakusema hayo.
Sababu hata mimi pia
Mimi nilimwambia hivi, ngoja Dida,
Msikilize udogo kidogo mzee Yusuf tu.
Msikilize kwanza mwanao
ngoja mimi nipigie, kwa sababu mimi nikimsikiliza mtakuwa nitaanza kunisikiliza upya. Sawa eh?
No, mzee Yusufu, ndio maana tumekuweka wewe na
Nataka kuambia
na yeye
ye. Huyu msikilize mtoto anachokisema kidogo mzee Yusuf.
sasa kwa mtoto sana.
msikilize anachokisema, anachokitaka.
Umesemaje?
Sema.
Zungumza.
samahani, kwa sababu unajua mi sipo katika nia ya kusema kwa kwamba natafuta kiki ama vipi. Mi naamini kwa kwamba ningekuwa na mama yangu au ningekuwa na baba yangu, kwa mambo yote ambayo tuliofanya kuonekana kwenye television, angetokea tu mtu angesema kweli.
Mfano mdogo Dida, wewe una kaka yako ana mtoto ndo mimi, afu unasikia anamlilia baba mwingine, lazima utafoka, utadoubt. Lakini hadi leo
Ngoja tunarudi.
Au tuna
Tunarejea. Mzee Yusuf, usikate simu tafadhali.
Habari, jina langu ni Emmanuel Malia, afisa mkuu wa ufundi na teknolojia kutoka Tigo. Tigo tunajivunia kusaini mkataba mpya wa awamu ya 8 kwa ajili ya kufikisha huduma za mawasiliano vijijini kwa kushirikiana na mfuko wa mawasiliano kwa wote, yaani UCSAF. Kwa ujumla tunatarajia kujenga na kuboresha minara 409 katika kata 371 kwa gharama ya shilingi bilioni 36.2. Tigo tumechukua asilimia 33 ya minara itakayojengwa katika awamu hii ya 8, na hii inadhihirisha nia yetu ya dhati ya kuwekeza takriban shilingi trilioni 1 katika mpango wa miaka 5 ili kuboresha miundombinu ya mawasiliano, ikiwemo kuweka teknolojia ya 4G katika minara yetu nchi nzima na 5G pia. Uwekezaji huu unaunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya 6 chini ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kukuza na kuhakikisha mawasiliano yanamfikia kila mwananchi na kuongeza matumizi ya internet kufikia asilimia 80 ifikapo mwaka 2025. Teknolojia ya mawasiliano ni kichocheo kikubwa cha maendeleo, na hivyo basi tuendelee kushirikiana na serikali kukuza uchumi wa kidijitali Tanzania. Asanteni.
Maisha yanakwenda fasta, inakubidi uende fasta zaidi. Burudika na kinywaji cha kusisimua chenye mzu.
Wajua kupitia Tigo Pesa kuongeza salio kuanzia shilingi 500 kwenye simu yako popote pale ulipo na wakati wote. Huduma hii ni rahisi, salama na haina makato ya ziada. Mchongo uko hivi, piga nyota 150 nyota 01 alama reli, chagua namba 2 kununua au pakua app ya Tigo Pesa kupitia Play Store au App Store. Furahia mtandao wa Tigo 4G unaoboresha zaidi. Tigo anakuambia live it, love it.
Love it.
Lakini pia tukimalizia kwenye kinywaji hiki cha Super Commando, kwa nini jina ni Super Commando? Super Commando ni watu wote anayepambana kila siku kuhakikisha basi anafikia na kutimiza malengo yake aliyojiwekea. Hivyo basi Super Commando ni kinywaji kinachoendana na kupambana huko. Lakini tutafute kupitia kurasa zetu za Instagram au Facebook ili kuweza kupata habari zaidi, vile vile kuweza kutoa maoni yako. Instagram wanapatikana www.instagram.com/supercommando_tz. Mzee Yusufu, mzee, unanisikia? Mimi nakusikia kwa mbali sana.
Hamna tosi sauti yangu ndogo.
Okay, sawa. Dogo, kuna kitu ulikuwa unakiongea, eh? Ulikuwa unakiongea tumekukatisha kidogo. Wewe ulikuwa unataka nini umesema?
Kikubwa mimi ambacho nilichokuwa nataka, kwa sababu mi sisemi kuwa kwamba nataka niishi naye ama namtaka kwa sababu yeye ni bosi, hapana. Mi nilitaka nifahamu tu au nimfahamu faraja kwangu, kwa sababu mi mwenyewe mkubwa na na imani Mungu haya ndo maisha alonipangia. Na yeye akisema kuwa kwamba ni kike ama mimi namzingua, mimi naamini kuwa kwamba lazima tu angetokea mtu ambaye anaonifahamu au ni shangazi yangu, angeongea tu kwa kwamba mimi muongo, lakini hajatokea na vitu vilipaa.
Sasa kwa hiyo unachotaka kwa mzee Yusuf sasa, unachotaka wewe hutaki sijui mali, hutaki nini, kwamba labda ni bosi, wewe unachotaka faraja ujue kwamba yeye ni baba yako.
Nataka faraja tu.
Kama ana baba, ana mzazi.
Si ndo maana yake?
Ni hivi, mi nasema yeye ni babangu, kwa hiyo ni yeye sasa akiamua kunikataa, na mi nipo tayari kwa kupima DNA, ni yeye tu.
Akukubali tu.
Sababu mi naamini hadi hapa nilipofikia.
Simu yako imesubirishwa. Tafadhali subiri, itaunganishwa tena.
Umenisubirishaje tena mzee Yusufu?
Your call has been placed on hold.
Why kunisubirisha mi?
Please hold while you're reconnected.
Ngoja atarudi au kata piga tena Lida.
Simu yako imesubirishwa. Tafadhali subiri.
Ananisubirishaje?
Kata piga tena.
Labda ongea simu nyingine.
Sasa ataongea na simu nyingine bana, na kwenye interview.
Yaani Juma, angalia maneno mazito anakuambia anachohitaji ni faraja. Hana shida na
Faraja na
Hana
mali.
mtambue kama mzazi.
shida. Yes.
Ulishawahi kuonana na Hadija Yusuf labda kumtafuta
Hapana, sikuonana
mke
Ndugu wa mzee
naye.
wake Leila?
Yusuf wote,
Hapana, sikuonana naye, alinificha.
marafiki zake.
Mzee.
Hapana.
Ehe, umemsikia dogo anachokisema?
Kwamba yeye hahitaji kusema kwamba labda anataka kuishi na wewe,
Nimemsikia.
Mali zako
na kwa sababu yeye ni mkubwa wala hataki chochote kutoka kwako, labda yeye anachokitaka ni faraja kwamba babangu yupo, kwa sababu mamake mzazi sasa hivi hayupo, kashatangulia mbele za haki. Lakini anasema basi hata kwa hao shangazi zake au ndugu zake wengine, kama kweli angekuwa anadanganya, wangetokea hata kukanusha kwamba mzee Yusuf sio babako. Anachotaka yeye kutoka kwako ni kupima DNA ili utambue kwamba yeye ni mtoto wake, na yeye ajiridhishe na wewe ujiridhishe. Ni hayo tu.
Dida, kwani kupima DNA ni kazi au kuna unachinjwa?
Kupima DNA uchinji wala sio kazi.
sio kazi.
Sasa unaona mbona hivi vitu vilikuwa vimeisha, halafu tuna shida moja. Shida moja iko hivi. Tanzania DNA, serikali imesema hivi, hakuna mtoto asiokuwa na baba. DNA yoyote itakayojibiwa itajibiwa ni baba yake. Ndio majibu ya serikali hayo.
Si tulikuwa na cheti cha
Hapana.
Yaani hata kama tu
DNA hapa.
Hapana mzee
ngoja ngoja,
Mbona ilikuja
Yusuf,
mimi
hapa?
hapana.
nasema public, najua na serikali anisikia. Usasikia Dida? Sizungumzi kitu ninachosema mimi. Yaani hiyo ndio utaratibu. Yaani iko hivyo. Kama nitapewa uhakika wa kulindwa, tukubaliane vitu hivyo viwili.
Kulindwa na nani?
Uhakika wa kulindwa na serikali, itolewe DNA ya kweli kwamba huyu mtoto wako ni kweli kweli, ama huyu si mtoto wako. Hiyo mambo kusaidiana kufanya nini itakuwa ni yani iwe kutu.
Sasa hivi mbona tumepata DNA juzi,
Ngoja Dida niseme basi, ngoja
Juzi na imekanusha kwamba sio baba, sio baba, sio mwanae.
juzi hapa na imekanusha kwamba baba sio baba yake, sio mwanae. Tumepata DNA juzi hapa, tumekuja kuisoma kwamba imekanushwa na serikali kwamba mtoto sio wa kwake.
mlipate basi, mimi niko tayari, niko tayari,
Na tukutakiwa kutaja jina.
Kama Dula si mtoto anajulikana sio kwake.
Dula Makabila pia kaambua mtoto sio wa kwake.
nasema niko tayari,
Uko tayari?
niko tayari, lakini nataka sharti moja. Ikiwa mtoto wangu apate huo uthibitisho hewala, lakini ikiwa si mtoto wangu, sheria ichukue mkondo wake kwa kunidhalilisha.
Sawa.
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 Haya
Basi niko tayari.
Uko tayari Ahmed?
ndugu yangu, ngoja subiri kidogo, tunamuuza maana ya sheria mkondo tena kuna Dida hapana.
Ahmad.
Ngoja kidogo.
Kama umeongopa
Umemsikia baba yako vizuri alivyosema kwamba wewe una uhakika kwamba mzee Yusuf ni baba yako.
Mm. Yeah.
Una uhakika eh?
Yeah.
Kwa hiyo ukienda kupima DNA ikasema kwamba kuna mawili. Akikuta mtoto ni wake, ina maana kwamba na sisi pia yeye atahusika kwa gharama zote, atawajibika za kuhusiana na wewe toka mwaka mmoja mpaka ulipofikia.
atawajibika. Mpaka sasa hivi.
Yeah.
Lakini kama sio baba yako, wewe utawajibika.
Utawajibika.
Maana sio bashamsham.
Tujitoe chini.
Basi sawa, mi sina shida kuhusu hilo,
Uko tayari?
Utawajibika kisheria.
mi nipo tayari.
Kwa hiyo tafuteni wakili atuandikie hivyo.
Sawa.
Hiyo jambo litoke kwenye mahakama, yaani isitoke mtaani.
Hamna shida. Sawa.
Ya ikitoka thibitisho, mimi si nataka kukiri kama ni baba yake kweli na hivi, sawa, hakuna shida.
Sawa. Ndio hicho tu.
Mimi nitakuwa nimesema nimekiri baba yake, lakini ajue kwamba sisi Waislamu tuna taratibu zetu nyingine, sio?
Ndio.
Kwa hiyo lakini kubwa atakuwa nimekiri na sema kweli mwanangu, na nitamhagi kuliko nilivyomhagi mwanzo.
Okay. Waislamu wana taratibu gani?
Lakini baada ya hapo, Waislamu, mtoto nje ya ndoa si mtoto wako, ndio taratibu ziko hivyo.
Hizo taratibu za Kiislamu tuziache kwanza baada ya kupima. Ai, ndio balaa. Hizo tutafuata baadaye.
Ngoja basi sasa tujue tutafuta baadaye.
Ya ndo maana yake, hata ukipiga usitake, mimi nikimdai baba wangu ndio hivyo. Lakini hilo ndio lipo, haina shida. Lakini mimi kwamba atakuwa nataka kujua kweli aridhike basi mimi niko tayari.
Anataka kujua kujiridhisha, yani awe na faraja.
Lakini sasa faraja hii tulikuwa tungeifanya huku bage barashallah, alishakiri kisha kuja kukaa chini, karudi kaenda, sasa tena akaniambia nisamee, halafu karudi tena upya. Sasa basi, sasa hivi nabadilika sasa, sitaki tena undugu.
Mbona kidogo anacheka, anasema kwamba hivyo vitu kama sio. Wewe ulisha kumfuata baba ukakiri, ukasema kwamba
Ukakiri
Kisha
nisamee.
utarudi.
nakwambia ngoja, sio kusema, na bado tulikuwa tunampigia simu, na bado alinipigia simu akanambia anataka kujiunga na gereji, na kiasi cha pesa nikampa, akajiunga sijui na gereji, akasema wakanizingua, naomba nauli nirudi, nikampa.
Mi basi shingapi? Muulize,
Bado
muulize
Wewe
kuondoka na kina Mwijaku,
shingapi,
ulipewa hela labda.
alikuja, alikuwa tunawasiliana
Anauliza,
Ngapi?
sana, anapiga simu
muulize shingapi.
anasema ulimpa hela ya gereji shilingi ngapi uliompa?
40,000, aliniambia 40,000,
Kuna aje nirushie 40,000, na hakuna gereji ambayo utajifunza kwa 40,000.
aliniambia 40,000. Namba ya kutuma hiyo hapa, mimi sina simu, namba ya kutuma hiyo ya fundi gereji mimi sijui, lakini kachukua muamala wangu
Msikilize mzee Yusuf. Msikilize kidogo.
Mzee,
Wewe muamala umechukua hujachukua mdogo?
yeah.
mzee,
Nimemtumia labda akatae kwa sababu mimi sijui, hakuwa ananiambia sina namba,
Wewe umetumiwa bei gani na mzee?
mimi hajawahi
Hebu subiri kidogo.
ananipa namba za watu yeah,
kunitumia hela.
Subiri mzee kidogo.
nikafanya yeah.
Subiri kidogo mzee.
Samani, Faza, samani, umesema mara mwisho ulinitumia 40,000.
Sio mara ya mwisho bwana, sio mara ya mwisho.
Subiri kidogo mzee tumsikilize.
Sasa mi Faza nasema ukuwahi kunitumia hela. Hela mara mwisho kunipa ilikuwa ni 12 uliniambia kwamba sijui nichukue basi niende Mafia.
Oh, yani wewe mtoto wewe.
Uongo? Na hadi ushahidi huo upo, mimi nafuatilia kitu kwa usahihi. Yaani hivyo unavyoongea hata kama ukitaka.
Dogo, ngoja nikuulize kitu. Ngoja nikuulize.
Naam.
Wewe ulikwenda gereji ukasema unataka kujiunga gereji, unakumbuka?
Nakumbuka.
Unakumbuka uliniambia nini?
Nitaka niende VETA, sio gereji, VETA.
Sio VETA, ngoja dogo. Uliniambia umekwenda kwa mtu VETA kwa sababu sijasoma VETA hawapokei mtu hajasoma form 4.
Na
Ukaniambia nikamwambia mimi VETA naweza kujuana na watu, pia naweza kukusaidia. Ukaniambia ngoja kwanza.
Mimi na swali moja mpaka mnayapanga hayo yote.
Ngoja Dida niseme naye taratibu.
Mimi na swali moja tu mzee Yusuf.
Unasikia Dida? Mimi mtoto nilikuwa nazungumza naye kama yani japo simjui lakini nilikuwa naongea naye.
Ngoja kidogo. Kidogo na swali moja. Na swali moja tu mzee Yusuf kwako.
Yeah.
Mpaka mnapanga yote ya VETA, unapanga kumrushia hela, umempa 10,000, ulikuwa unamrushia mtoto kama nani?
Kama
Na mtu aliniambia nisaidie mimi kama mwanao, wewe kama mwanao nisaidie, nisamehe. Baada ya kuniambia nisamehe,
Ni kweli mlikuwa mnarushiana kama mtoto na mtoto wake na mdogo?
si mwanangu, kwa sababu mimi si
na rafiki yake
embu hapo niseme kitu kimoja.
mwanangu, najua si mwanangu, lakini aliniambia wewe nipokee, tulipokea na hivyo ananiita faza, naitikia.
Hebu kuna kitu
Siku moja Dida, ngoja nikwambie, unajua mimi ningekuwa muhuni au ningekuwa mshenzi, huyo mimi nisingesalimiana naye. Na mpaka nakwambia ananiaga na kwenda Mafia, nampa nauli mimi. Basi sawa baba, nitakupigia.
Hebu tumsikilize kidogo.
Yuko Mafia siku moja akanipigia simu, baba nimekukumbuka, asante nashukuru. Mara ya mwisho ndio nikata simu yake, alafu ananiambia mimi sipokei simu. Maana huoni kama ananidanganya.
Hebu kuna kitu anataka kuongea hapa.
anataka ongea Ahmed kidogo.
Zungumza.
Ahmed azungumze.
Samahani, na mi nakumbuka tu, samahani mzee, nakumbuka siku ya mwisho ambayo nilokula hela yako.
Samahani baba, eh?
Ilikuwa ni siku ambayo natoka pale serikali za mitaa, na siku nyingine zote nilizokuwa nakupigia, haki ya Mungu, Mungu aninusuru, na pia hata kama nikidanganya ni hukumu mimi. Mimi hukuwahi kunirushia tena hela baada hapo. Ulikuwa unanipa ahadi na hadi wewe mwenyewe katika
Na ulipokwenda Mafia umeenda na nauli ya nani?
mimi shahidi naye, kwa sababu mimi namba zako nilipoteza. Nakumbuka kuna siku nilikuwa Vinanda na Bala MC ndo alinipa namba zako, na hivyo hata nilipokuwa naongea na wewe alisikia pia. Kwa hiyo mimi ushahidi nao, na hadi nikadondoka, nilikutana na rafiki yako, nilisaidiwa mimi msikitini, nilichangiwa nauli tena kwa msikiti. Ina maana ungekuwa unanipa msaada nisingefika msikitini. Ila tuondoe yote hayo mzee.
Nikwambie ndugu yangu, sikiliza. Hayo yote hayo unayozungumza
Samahani mzee.
Tuondoe yote.
Samahani mzee.
hayo yote unayozungumza hayo.
Samahani mzee.
Dida.
Kwa sasa hivi, samahani mzee.
Simsikize kidogo kwa sasa hivi.
Kasta
Kwa sasa hivi father, mi sawa na shida, ila nakuomba au ombi langu, mi naomba tu hayo yote tuachane nayo, tupime DNA. Hata kama ukitaka kwa kwamba una hela mdhamini, naomba tokee, yani mi nipime DNA tu na wewe. Hizo zote ni maneno tu, tutaongea tu, lakini kikubwa zaidi ni DNA, unajua.
jiridhishe tu.
Yani nijilizishe tu, afu hata kama singekuwepo mimi nipo tayari hata kwenda jela.
Simu yako imesubirishwa. Tafadhali subiri utaunganishwa
Atusubirisha.
Amekusubirisha mara moja.
tena.
Simu yako imesubirishwa.
Your call has been placed on hold. Please hold while you're reconnected. Simu yako imesubirishwa.
Haya.
Anapiga tena?
Apige yeye.
Tafadhali subiri.
Ulitusubirisha kidogo.
Anaomba DNA.
Anaomba mzee Yusuf tukate haya yote yalopita, kusaidiana, kumpa, kumpatia ye mtoto anachotaka, kwamba tumpate DNA ajiridhishe kama wewe sio baba yake, basi aendelee na maisha yake mengine kama ulivyosema wewe, ili haya yote yapate kutoka, kwa sababu kama mnawasiliana mambo ya
Sawa.
Mimi nataka niseme nini tena?
gereji, mambo ya kupeana nauli
Nishakujibu Dida. Mimi nishakujibu,
sawa sawa.
Nishakujibu. Sawa, niko tayari.
Lini?
Sasa unataka niseme mara ngapi?
Uko tayari? Anauliza lini, labda uko tayari?
Weka wakili, hivi vitu viende kwa utaratibu.
Kwa sababu hii inaenda kisheria.
Kama mlivyofanya hivyo kwenye
Mko tayari? Kwa sababu hata watu waliokuja nao wako tayari, wakili wanasema yupo.
Wako tayari.
hiyo swala la kusema wakili, nyinyi ndio wasafi, sawa?
Sio sisi Wasafi.
Wakili aeke upande wenu,
Sio
Sio sisi
uwajibikaji.
mashamsham.
Wasafi, sio sisi Wasafi. Sio mashamsham, ni mtoto anasema wewe ni babake na kuna
Sisi nataka majibu tu.
Sasa basi ngoja, haya basi.
ndugu zake wapo kwa nyuma kule.
Sasa hapo basi afanye hivi. Sasa hapo sasa inabidi sasa bora afanye hivi. Akashtaki sasa mahakamani au DNA.
Kwa sababu tukifanya uswahili huku mtaani tukashiki tukifanya
Aya, Dida
Asio
kitaratibu.
safi, kashaeleweka, yuko sawa eh.
mtaani. Sawa mzee, tumekuelewa.
Bado itakuwa ndio maana nakwambia tusifanye mambo haya kiwakili, kisheria.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu Dida, wewe unazungumza tu, mimi hapo mnaniharibia status, sio?
Hauharibii status kwa sababu
Hapana.
Ya, mnaniharibia
Mzee Yusufu, hapa kuna mambo mawili.
kwa sababu huyo mtoto kishafika kote, kishaenda Saudi, kishafanya, tumezungumza, yamekwisha, kaondoka.
Mzee Yusuf, ngoja nikuulize, na ndio maana kama kuharibiwa kote, Mzee Yusufu,
Sasa hivi kaja bado nimesema nimekubali yote hayo. Sasa unataka niseme nini tena?
Mzee Yusufu
Basi kashaelezea,
Kwa sababu nimekubali.
kwa
Sasa
kashakubali.
sababu kilichokuwepo ni kwamba bado watu wana sintofahamu, na sisi kama ni sisi ni okay, sawa
ningekataa mngesemaje? Sintofahamu ni za kwao, ni za kwao. Mimi naweza kusema mimi sitaki, nikasema sitaki. Kwani lazima kuna sheria inalazimisha mimi?
basi, sio lazima
Kashakubali Dida, basi
Sasa lazima
kakubali.
kashakubali.
kwamba kama tunataka tufanye DNA, tufanye kiutaratibu, kinidhamu, kisheria, lakini sio wewe uko tayari, mimi niko tayari, tunatoka kwenda kwenye DNA.
Sawa. Utaratibu.
Mimi najua amejipanga vipi hapa. Kama amekuja na watu leo, huyu
Dida inatosha basi.
Basi
alikuja peke yake.
Basi ndio.
Kama leo kaja na watu, najua amejipanga vipi huko.
okay, basi ni hivi.
Najua amejipanga. Acha mimi nijipange, mimi nije na wakili wangu, wawe na
Sawa, atapata utaratibu.
Yeah.
wakili wao, tukae juu ya meza tuandikiane.
Sawa. Sawa, umesikia?
Sio tufanye vitu sahihi.
Atapata utaratibu.
Mimi sitaki hivyo.
Mmesikia vizuri eh? Kwamba anasema kwamba yeye awe na wakili wake
Wanataka watafute wakili wao,
Lakini utaratibu upo.
yeye
wapange mkutano wao, wagharamie kila kitu wao. Sababu I don't think kama nahitaji kitu kingine. Mimi mwenyewe naweza kuendelea kuzaa, sio?
Sawa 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 sawa.
Umeona?
Haya.
Kwa hiyo sitaki kusema nikatae nionekane mie hivi. Hata kusema naweza kukataa.
Na ndio maana tukasemaje, mzee Yusufu, hakuna mtu
Ni haki yangu. Ni haki yangu. Sababu si lazima kusema
ambaye amekupeleka wewe pabaya wala kwa status mbaya, ila huyu mtoto kwa sababu bado yupo anaishi, alichokuwa anataka kujua ni hicho, wala hakuna mtu anataka kukuharibia status yako.
kwa nimeshakubali. Kwa nia moja nimeshakubali. Kama alikuwa anataka kujua kweli, hata mama yake mpaka anakufa, kwa nini asiniambie mtoto wako yupo? Maanake kwa nini hao yeye ndio ananitafuta mimi?
Sasa mtoto aliambiwa na mama yake.
Basi kama mama yake pia kanionea, maana ingekuwa hayo mama yake pia ningemshtaki. Kwa sababu gani? Kwa nini basi hata siambiwa hata kama kuna mimba? Katoto kako hapa kama mzee umegonga mzigo huu.
Sasa huyu mtoto labda
Mimba hii.
Aja.
maskini ya Mungu, yeye ni mtoto kama mtoto hana analolijua.
Hakuna hicho kitu, hakuna cha maskini ya Mungu.
Basi Dida.
Kwa sababu anayekosea ni mzazi. Kama unasema ni mtoto, mimi nitalaumu mama yake na bibi zake na mama zake.
Basi inabidi utata wote huu
Nitawalaumu wao.
Basi
uishe.
Otherwise yeye kataka mimi kuniaibisha.
utamalizwa.
Sio kukuaibisha mzee Yusufu, kwa sababu yeye mwenyewe hana uhakika.
Let tuendelee. Let to be continue. Yes. Huwezi kuniletea upumbavu kama huo mbele ndani ya redio mimi.
Yeye
Unaniambia ungekujaibisha? Huwezi.
mwenyewe hana uhakika kama wewe ni baba yake.
Ungeleta ili jambo private. Sasa ingekuja na watu wake. Mbona mimi mwanzo nilimpokea?
Jamani.
Alikuja private nikampokea.
Ndio maana nasemaje mzee Yusufu,
Akaona hatukuelewana, tukapeleka na serikali, nikaenda.
Mzee Yusufu.
Tukapeleka ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii kesi ipo na ameambiwa. Tukija tukasikia ipo kesi, mimi nakwenda pale nawakumbusha. Ndio bwana, hii kesi ipo hivyo na huyu mtoto kaja, mtafuteni.
Kuna kesi ustawi wa jamii.
Maanake huyu alikaa kwa mtu Chanika karibu mwezi huko.
Kesi ipo
Kesi wapi?
Ustawi wa jamii kesi ipo na imefungwa pale. Tulienda pale tukamalizana.
kesi ilipofikia sehemu ya kwenda
Kuna kesi ipo.
Akasema maneno mengi ya busara.
kupima DNA, si ndio? Ambao DNA
Sawa.
Kesi yake imefungwa pale,
wanadhamini serikali.
Sawa.
muulize leo.
Wewe yani hapo
Kwani
Mzee Yusufu, ngoja
kashamaliza kwamba sawa basi.
silikuwepo?
tumuulize hilo swali.
Kesi tayari, muktadha wa DNA upo.
Ngoja eti kwamba kesi imekuwaje?
Muulize ustawi wa jamii imekuwaje?
Da, ustawi wa jamii anapopajua yeye mbona padogo. Mi nimeenda kwa mkuu wa mkoa kabisa, kwa hiyo sina wasi. Yaani ni yeye tu ya kusema.
Sasa mkuu wa mkoa hahusiki na mambo hayo. Ile ndo mahakama ya haki ya
Muktasari wa
Na ndio maana mzee Yusufu, ndio maana yeye huyu mtoto hana uhakika kama wewe ni baba yake, na wala wewe huna uhakika kama huyu mtoto wako.
watoto. Mkuu wa mkoa hana mamlaka ya kusema kitu chochote. Sasa kama hana uhakika, ndio maana mimi nilisema tangu tuko ustawi wa
Kwa hiyo huwezi kuaibishwa.
yani kama ana
jamii. Mimi nikamwambia dogo, kama dogo, kitu ambacho kitatuthibitisha mimi na wewe tufanye DNA. Na pale ustawi wa jamii tumekaa watu wote wanne, yeye na mtu wake aliyomleta alokaa naye kwake. Tumezungumza kwa nidhamu, tukamwambia hili jambo tusilifanye kubwa, tufanyeni DNA, lakini kakataa yeye.
Okay jamani, okay. Okay, Mzee Yusufu, toka umesema kwamba tukae chini tupime DNA, labda huyu ndio maana kaona kimya muda wote na ndio maana kaja hapa.
Hapana, hiyo ustawi wa jamii, sikiliza, sikiliza. Nimekwambia tu, yeye kanipeleka ustawi wa jamii kule serikalini, kule kuna haki za watoto, sawa, za wanawake na watoto. Ustawi wa jamii, ustawi wa jamii utakopelekwa pale, kuna taratibu nyingi sana, kuna nidhamu zake hapo pale, kama mahakamani, sawa. Tumekwenda na huyu akaulizwa na mimi nikaulizwa, tukasema, akajielezea vya kutosha. Hayo maneno sasa hivi tunaona yameongezeka, kajipanga vizuri. Mara pale alipokuja ustawi wa jamii alikuwa hajui hajajipanga sawa sawa.
basi.
Sasa hivi nadhani kajipanga vizuri. Kama ana nyimbo mpya inataka kutoka, maana ni msanii, nimesikia naye anaimba. Anaimba. Anaimba, ni msanii asingeli.
Hiyo ni exclusive unatupa sasa. Hiyo ni mpya unatupa.
Na mimi ndio hicho anaimba, nimejua na najua kwa sababu si nimekutana naye, nimekaa naye, tumezungumza.
Sasa okay, mzee Yusuf, cha mwisho kabisa kufunga utata huu hapa, kwa sababu Wewe uamini kama mtoto wako na yeye aamini kama yeye ni baba yake.
Kashakubali.
Mimi siwezi kuamini na hata sitaamini na sitaamini mpaka nitakufa, kwa sababu haiwezekani nijue eti mimi mama yake hata kuniambia kama kuna kamimba nimekakimbia.
Kwa hiyo hata DNA uhitaji kupima.
Yaani hicho kimimba hata niambiwe huko, akikipimwa hata nitapimwa kiaridhike yeye.
Kakubali tayari.
Yeye aridhike.
Anatumridhishe tu, mridhishe tu mzee Yusufu.
Yeye aridhike. Siwezi kumridhisha shetani wakati kiti kinakonda. Sio hivyo.
Kwa hiyo itakuwaje sasa hapo mzee Yusuf?
Sio hivyo. Ni lazima nikae nifikirie mara 10 mara 15.
Asa ametaka wakili wako ataandikiwa barua.
Kwa sababu hili swala hajalileta kinidhamu, kalileta kihuni. Nitakaa na watu wangu, nitazungumza nao.
Sawa.
Alafu sio redio tu, na kama kuna mahakama ya hera waende, lakini swala lolote lile, swala lolote, kama ni mtoto wangu atakuwa wa kwangu hata nikimkataa, na kama si mtoto wangu hatakuwa wangu hata kilazimisha.
Hapa ni mwisho. Sawa. Sawa. Ni wa kwako. Haya. Sisi tumekuelewa mzee Yusuf, tunashukuru kwa ushirikiano wako.
So ibaki. Asante.
Dida, ni rahisi sana, ni kwamba tayari huyu tayari ndo mfunguaji mashtaka, umeshanifahamu vizuri eh? Na ilivyo tayari ushaenda ustawi wa jamii, barua mshaandikiwa na kesi ishaanza kusikilizwa.
Na.
Kinachofuata, wanasheria wa serikali ndio ambao wanatoa go ahead kwamba nyinyi mkapime nini DNA.
DNA.
Kwa hiyo mtasimamiwa, wewe ikiwa tayari, ndugu yangu manager hapo, nenda kasimamie hiyo karatasi apelekewe mzee Yusuf na kopi nyingine apelekewe, mkakutana hospitali ya serikali, mpime DNA, majibu kama mtaamua kuyaweka wazi kwetu sisi ni sawa, msipoamua kuyaweka wazi sio pia sawa kwa ukubwa, au sio? Kwa sababu umeshaanza, kwa hiyo mchakato unaanza lini au barua tayari ushapata?
Ni swala la muda tu.
Swala la muda. Aya, nenda kachukue barua, ikishakuwa tayari tutamuita safi kabisa.
Ukifika sasa.
Uende ukapime DNA.
Unajua mtoto anasema ni swala la muda tu.
Yaani hana gharama papara.
Yaani ana papara, swala la muda tu, likifika mambo yanakuwa haya.
Hana haraka.
Kwa sababu huyu ndio mshtaki Dida.
Jamani, asante sana. Kwa niaba ya Idris Kitaa, Juma Lokole, asante DJ Kidogodogo, pia Promax producer Uncle Mambi. Mimi naitwa.